Haya, pamekucha kama kawaida na mwendelezo wa taarifa zetu mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Pale Jangwani kuna nyota wawili ambao hivi sasa wanatajwa kwamba wapo kwenye hatihati ya kuweza kukosa nafasi ya kudumu na huenda Yanga ikaamua kuweza kuachana nao aidha kwenye dirisha hili dogo la usajili au mara baada ya msimu utakapokuwa umeweza kuweza kumalizika wakaondoka katika kikosi hicho cha Yanga, na hii ni kutokana na kushindwa kuweza kuonyesha kile ambacho kocha anakihitaji au benchi la ufundi ambacho wanakitaka na kushindwa kupenya katika kikosi cha kwanza cha kocha Nasreddine Nabi. Ni kina nani, kwa nini? Licha ya kwamba wakati anasajiliwa pengine wakati mwingine inatokea, unajua usajili na wenyewe ni kama mchezo wa bahati nasibu ile tunasema betting, kwamba unaweza ukamsajili mchezaji akashindwa kuweza kuperform kwa maana ya kuweza kufanya vizuri, inatokea hivyo. Kuna sajili nyingine zinakuwa nzuri, kuna sajili nyingine mambo yanakwenda ndivyo sivyo. Umesha subscribe au bado? Kama bado, ili uwe unazipata hizi taarifa kila siku na kila wakati, mimi nikukumbushe basi uweze kujiunga kwa kusubscribe, na ukifanya hivyo zitakufikia kila siku popote pale ambapo utakuwepo. Na hii ndio kazi yangu nyakati zote, taarifa za mwendelezo utakuwa una zipata. Kwenye kikosi cha Yanga, kiwango bora ambacho kimeonyeshwa na kiungo Salum Abubakari maarufu kama Showboy pamoja na Dennis Nkane kwenye Kombe la Mapinduzi, wote tumeshuhudia kina walazimisha sasa baadhi ya wachezaji katika kikosi cha Yanga, licha ya kwamba Yanga wametolewa au walishindwa kuweza kufika hatua ya fainali, waliishia hatua ya nusu fainali mara baada ya kuweza kupoteza kwa mikwaju ya penalty dhidi yao na Azam Football Club. Jesus Moloko pamoja na Saido Ntibazonkiza wanalazimika kuweza kufanya kazi ya ziada ili kuendelea kujihakikishia nafasi katika kikosi hicho cha kwanza cha Yanga. Siku zote mara nyingi wanazungumza kwamba anaposajiliwa mchezaji mpya mara nyingi sana pia lazima itokee ule ushindani wa namba kati ya mchezaji mpya na ambaye alikuwepo, na bila shaka uwezo wa nyota hao wawili ambao wamejiunga na Yanga katika nafasi hizo zinatajwa kwamba wamekuja kwa ajili pia kuweza kutoa changamoto na kuziba nafasi za watu kama kina Saido Ntibazonkiza au kuweza kupambania nafasi, lakini pia Jesus Moloko ambao wanacheza kwa hivi sasa na namna walivyoanza vyema katika Kombe la Mapinduzi au tuliwashuhudia katika Mapinduzi wachezaji hao wawili na wakifanya vizuri. Ni mambo mawili ambayo yanayaweka katika nafasi kubwa ya kuweza kushindania nafasi au wameweka katika nafasi ya kuweza kuona nani ambaye anaweza kuweza kukaa benchi au nani ambaye anatakiwa kuweza kuanza, kwa tofauti na nyota wengine wawili kati ya wanne ambao tunafahamu pia walisajiliwa, kwa sababu Dennis Nkane pamoja na Salum Abubakari ndio ambao wanatajwa zaidi kwa kile ambacho wameweza kuweza kukionyesha mpaka hivi sasa. Na Dennis amepata sifa nyingi sana kutokana na kuna namna ambavyo upigaji wa cross, lakini pia sifa amepata kutoka kulingana na pasi za hatari ambazo amekuwa akizipiga au alizipiga na kufunga, na jambo ambalo linamweka katika nafasi nzuri ya kuweza kumtibulia pia mtu kama Jesus Moloko katika nafasi hiyo hiyo au katika eneo hilo. Na kiwango hiki ambacho kimeonekana ni kwa kasi kubwa sana, lakini pia uwezo wa kumiliki mpira licha ya ugeni wake ameonekana kucheza kwa kujiamini, jambo ambalo linamfanya awe kivutio kikubwa kwa mashabiki na wapenzi wa timu hiyo. Wakati mwingine wanasema kwamba ile confidence huwa inaondoka unapochezea vilabu kama hivi vikubwa, na ni kwa sababu ya ile pressure kubwa ambayo pia ipo, kwa sababu timu kubwa pia ina mashabiki wengi ambao lazima kwa ukubwa ule watahitaji matokeo ya ushindi. Kwa hiyo pressure lazima itakuwepo, na mtu kama Sure Boy tumemwona pia No doubt, uwezo mkubwa wa kuweza kupiga pasi pia tumeshuhudia katika kombe la Mapinduzi akifanya hivyo. Kwa hiyo ukiangalia katika kikosi cha Yanga, maana yake ni kwamba wameongeza nafasi kwa wachezaji zaidi katika maeneo ya kiungo, mfano kama katikati pale mtu Faisal Salum Feitoto, kina yani Kibangela, kina Khalid Aucho. Kwa hiyo kuna ongezeko la wachezaji wengine katika eneo la katikati, Kidan Tibanzonkiza pia bila kuwasahau na wengine wengi ambao wapo katika nafasi hiyo. Na kazi ambayo walipewa Sure Boy pamoja na Nkane ilikuwa ni kazi maalum kule Mapinduzi, na ilikuwa ni katika kuamua nani waanze katika kikosi cha kwanza kati yao, Ntibazonkiza au Moloko, na mambo huenda isiwe rahisi kwa wengine ambao pia wamesajiliwa katika kikosi hicho cha Yanga kwa sababu ya huo ushindani ambao nauzungumzia kwa hivi sasa. Lakini taarifa kutokea ndani ya Yanga kwa wale ambao walikuwa wanaulizia ulizia kwamba mbona kama kijana amesajiliwa ni mdogo sana, umri wake ni mdogo, ataendana na presha kubwa ya timu kama Yanga au itakuwaje, au ndo yale mchezaji anasajiliwa msimu huu, msimu ujao ameachwa au ameuzwa. Kuna maswali mengi sana ambayo yamekuwa yakiulizwa kuhusiana na usajili wa Yanga. Sasa kwa mujibu wa mwenyekiti wa kamati ya ufundi wa Yanga Bwana Dominic Albanas, ameweka wazi kwamba usajili ambao wameufanya kuondoa yale maswali yote ambayo yanaulizwa kwamba kwa nini wamesajili vijana au kwa nini wamesajili watu ambao umri wao ni mdogo. Anasema ni mpango wa muda mrefu ambao Yanga tumepanga kuwekeza kupitia kwa vijana wa Kitanzania ambao tunaamini watakuwa na mchango kwa timu yetu, taifa pia siku za usoni. Anasema wachezaji waliosajiliwa ukiwatazama ni vijana wenye vipaji licha ya umri wao kuwa ni mdogo. Kwa hiyo ni maswali ambayo yalikuwa yakiulizwa au maswali ambayo watu wanajiuliza kwamba kwa nini usajili wa mtu fulani, kwa nini asingesajiliwa mchezaji fulani. Wakati mwingine mashabiki na wenyewe wanaweza akawa wanatamani usajili wa mtu fulani kile kishabiki tu, ila benchi la ufundi sasa au ile kamati ambayo inahusika na masuala mazima ya usajili ndio ambao wanajua kwamba benchi la ufundi linahitaji nini, ni nani ambaye anahitajika. Wakati mwingine ni ngumu kuweza kutimiza mahitajio ya mashabiki au kuweza kuwafurahisha mashabiki muda wote. Kwa hiyo maswali hayawezi kukosekana, watu lazima watahoji kwa sababu wanatamani sana kuweza kujua kwa nini imefanyika hivi au kwa nini isingefanyika hivi. Wewe una mtazamo gani kuhusiana na hili? Karibu sana, maoni yako ni muhimu. Big up kwa kila mmoja ambaye anatufuatilia kwenye taarifa zetu mbalimbali kila siku na kila wakati. Hii ndio kazi yangu, na nikukumbushe uweze kujiunga kwa kusubscribe. Ukifanya hivyo zitakufikia hizi taarifa zote kila siku na kila wakati popote pale ambapo utakwepo. Nikutakia wakati mwema, baadaye tena.